Watoshika Tokyo balabala byomototesa, Tokyo balabala byomototesa, Tokyo balabala byomototesa ube Tokyo balabala.
Akaka e akaka, akaka e akaka, akaka e akaka, watoibelela, watoshika Tokyo balabala, byomoto tesa, Tokyo balabala, byomoto tesa obe.
Shamwivilila. Nataka kuanguka oya.
Watoshika Tokyo balabala, byomoto tesa, Tokyo balabala, byomoto tesa.
Ebana, this is Ga Power TV online. I wish all of you guys happy new year. Tuanze mwaka wa 2023 tuko pamoja, usio eh? Na mimi ni Bojan bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaa on the mic. Sasa hivi tumefungua mwaka kivingine kabisa yani. Hii ni mpaka home. Mpaka home nikimaanisha nafika hadi kwa muhusika. Oya mzee wa kamera nifuate huko eh. Hapa ni kwa bimdada fulani hivi amazing, dada ambaye anafanya vizuri, dada ambaye ni mrembo, anapendeza na anajulikana pia, ila mtajua hapa tuko wapi baadaye. Au mimi nifungue tu, au mimi nifungue mimi mwenyewe au vipi? Ah, it's like surprise. Vipi mama?
Poa.
Ah, mbona umenicheka sasa, imekuwaje?
Umekuja tu ghafla.
Ah, mbona asante. Hii ni ya mpaka ndani. Haujanikaribisha nikae? Oh, okay, acha nikae. Naona unasikiliza ngoma ya Mwambino.
Yeah.
Chaka hiyo. Baba mwenye kijacho. Sinauliza.
Wewe una maneno wewe.
Ah, niliuliza tu ila sio kwa ubaya, ujue. Vipi kwanza maisha yanasemaje na happy new year?
Ni vizuri tu. Ya, mwaka umemalizika vizuri.
Kwa hiyo kuna watu wanasemaga uhalisia wa mwanamke kula embe hapo atakuwa ni mjamzito au vipi, wewe unasemaje?
Hapo hapana. No.
Hapana, sio mimba.
Ya, sio mimba. Sasa kama ni mimba, mi mwanamke, mbona nina kizazi tu.
Kwa hiyo itakuwa ni nini?
Yeah.
Ni kweli eh? Sofia huyo mtoto kwa mideko. Mimi nakubali. Sasa tumeona bana tufungue mwaka tuje tupige na wewe mastori nini, ndio maana tumepiga hii hadi ndani, yani hadi ndani ni kumaanisha kwamba tuone uhalisia wa maisha jinsi unavyoishi na umefunguaje mwaka wako. Na kweli tumekuta nyumbani pampendeza vitu kama hivi. Ina maana hivi Mwambino yuko chumbani? Nauliza tu, sio kwa baba.
Mwambino nani huyo tena? Ah.
Kwani umfahamu Mwambino huyo anafahamika, kila mtu anamfahamu Mwambino, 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 humjui?
Mwambino Diamond oh na.
Si ndo Mwambino?
Mimi naishi Marekani, Diamond yuko Afrika.
Ah, si yule Mwambino wa Marekani, si ndo nasema au nishushe sauti?
Mimi sijamfahamu.
Hujamfahamu?
Ya, ungenifungulia vizuri.
Ah, wewe si juzi kati hapa niliona uliwahi kuposti eti sijui dakika mbili tu chali. Kwa hiyo yule alikuwa nani? So Mwambino au alikuwa ni Two Cray ule wa Nashville?
Tukrei.
Nimefika pabaya ni
Napenda kwanza unifahamishe Mwambino nani?
Mwambino ushamfahamu mwenyewe. Wewe unamsave nani kwenye simu yako? Unamsave nani?
Nieleze mzuri.
Mwambino unamsave nani? Au mimi nikuoneshe kwenye simu yangu?
Mwambino.
Maana mimi kwa ubuyu napenda. Ah, nyuma kamera niko na mzee wangu kabisa na yayumbisha haya mambo. Hii ni mpaka ndani. Kutoka hapa tunaenda hadi kwa Mwambino, sio eh? Ni ghafla tu. Nasubiri nikuoneshe Mwambino ni nani. Mwambino, Mwambino, Mwambino. Ah, usiangalie message sasa za mpenzi wangu. Wewe mbona unaangalia huko? Wewe angalia tu message za Mwambino huyo hapa. Mwamba huyo hapa.
Oh.
Yeah. So amelala amelala
Huyo ndo Mwambino. Hamna.
au ameshatoka?
Hayupo hapa.
Leo hajafika.
Amefika asubuhi.
Na unapoongea kwa mideko ina maana kweli alitoka hapa. Ila tuseme nini? Tutarajie nini 2023 hii? Nakuombea. Mtakuja kuniua bure ndugu watazamaji, mtakuja kuniua bure.
Mtatarajia nini? Si mafanikio tu mazuri.
Naona embe nyingi sana, hakuna chumvi. Nikusaidie, chumvi ziko upande gani?
Mi sipendi chumvi. Napendelea embe tu hivi.
Napenda nijitawale kwanza ndani ya nyumba hii. Sijui nifike hadi chumbani niende kumuona Mwambino kama kweli amelala huko juu au vipi?
Hamna. Utaenda kuona siri. Chumba langu ni siri.
Okay, back on point. So vipi, umeonaje mwaka wa 2022 na tumeumaliza kweli, tumshukuru Mungu tumemaliza uko vizuri. So umeonaje kazi za wasanii tofauti tofauti ambao wamefanya kazi mwaka wa 2022?
Mi niseme tu ngoja ni wasapoti kwa kazi yao walioifanya. Ya, nimependa sana, wamemaliza vizuri. Nawapa pongezi.
Na vipi kuhusu Mwambino? Naye amefanya vizuri?
Ah, huu si ndo wa kwanza jamani.
Oh, kwa hiyo ndo namba moja.
Namba 1.
Naona ulikuwa unasikiliza ngoma yake mpya sasa hivi inaitwa Chaka. Wewe unaionaje kwa mapokezi yako, umepokeaje?
Sasa hiyo chaka ndo imenifikisha sasa.
Kwa hiyo watu wasiwadisi wewe na Mwambino wako. Maana kuna sehemu ameimba msitudisi mimi na mai wangu. Kwa hiyo mmeamua hadi mkatoa na ngoma.
Waache maneno jamani, sisi hatujazoea kuongelea mtu. Sasa maneno ya nini? Yeah.
Kwa hiyo vipi kusainiwa bado kupo pale pale nini au ndo tuache? Alafu na mimi jamani ninavyokuangalia utafikiri mpenzi wangu. Acha nibadilike. Nikae kwanza kiromantic, wanakaagaje? Okay. Yeah, hivyo tu. Vipi kusainiwa?
Na kusainiwa tu, msubiri kidogo.
Kwa hiyo ushajifungua nini? Si walisema eti Sofia alibeba ujauzito.
Oh, sio Sofia mimi, labda amemwongelea Sofia mwingine. Mimi ni Sofia mpya.
Kwa hiyo kuna Sofia wawili. Mimi najua ni wewe bana. Kati ya wewe na yule Sofia wa kaka, nani ambaye alionekana kwenye video?
Mi ndo Sofia wa kaka.
Si ndo wewe huyo huyo ndo tulikuwa tunaongelea eti huyo dada aliolewa na akapata ujauzito, mambo yakawa hivi hivi tu. So wewe tuambie vizuri hapo tuelewe.
Hamna. Bado mi sijaolewa, ila natarajia tu muda kidogo. Yeah.
Tuandae tumbo vizuri, tupige ubweche.
Yeah,
Unajua ubweche vizuri?
Mungu akisaidia tu. Yeah.
Kweli eh?
Mnalea.
Tunalea eh? Ndugu watazamaji, najua mmemsikia amesema eti tunalea na tutalea kweli. Ila Mwambino bana, kwa ile haupindishi bana. Ulikuwa kule na nili D umerudi P umeingia S poa tu, hakuna shida.
Ni mwanaume jamani.
Mwanaume kweli eh? Wewe sifa gani unampa Mwambino kufuatana na mziki wake? Kwa mziki, sijasema zile za nyuma ya pazia, nimesema tu kwa mziki.
Mwambino nampa tu sifa zote kwa kuimba, kwa kucheza, mkali sana kwa kujua kuvaa, yani anajipanga vizuri sana.
Oh, kweli eh? So vipi, tutarajie kitu gani hasa? Maana sio mara ya kwanza mimi kuongea na wewe, hii ni mara ya pili. La, nataka kusema tu vipi, ulisema eti tutarajie kitu kipya kinatoka kwako, na mpaka sasa tumeingia January 1st ya 2023, unatuambiaje?
Oh, kama gisi ulivyonioji mara ya kwanza, umeniulizia swala ya hivyo, nimekuambia usubiri mwaka huu mwezi wa pili.
Oh, au mimi mwenyewe mind zangu zilikuwa zisha.
Yeah.
Okay, yeah.
Ya ndo kitu kinafunguka kweli kweli.
Kweli kweli yani. Ndo watajua Sofia Sofia.
Yeah.
Oya, nipe kidogo kwanza ile ya kaka, ya kaka. Nipe kidogo kidogo tu, yani kidogo tu.
Kidogo gani?
Ya kidogo tu.
Umeshasikia.
Nipe tu ile kidogo watu wajue uhalisia kweli ndo yeye. Nipe.
Wao wameshajua ni mimi.
Okay, nipe tu ile ya kaka, ya kaka.
Nipe ile ya kaka. Au vipi? Nipe tu ile kidogo watu wasikie.
Jamani, mimi nimeshinda.
Umeshindwaje sasa? Si wape au mimi nikusaidie?
Unakuja kunitokea tu ghafla. Mimi sijajipanga.
Haiombe kujipanga. Wewe wape tu ile ya kaka, ya kaka. Ile kidogo.
Sio ameshaimba.
Watu ibelela, watoshika itokyo balabala, bya moto tesa uwe. Nipe hiyo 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 hiyo. Waisikie sasa hiyo sauti waipate vizuri.
Jamani.
Kaa serious kwanza, acha mambo ya kucheka. Ila Sofia ni mtu ambaye anapenda sana kucheka, mumuelewe kihivi. Na leo tumemfikia ghafla tu hivyo tu. Ila wape kidogo. Kaka hii.
Akaka akaka. Akaka akaka. Akaka akaka. Watu ibelela.
Shamwibilila.
Watoshika Tokyo balabala. Byomoto tesa. Tokyo balabala. Byomoto tesa obe.
Nataka kuanguka, au aishie hapo basi.
Tokyo balabala.
Ni kidogo nianguke. Alafu mimi nitakusaidia ile. Namutesa, niache nitesa. Yeah. Poa, hiyo imeenda vizuri sana. Kwa hiyo nataraji kweli mwezi wa pili vitu vitakuwa vikali hapa.
Ndio.
Kweli kabisa. So manager ameshasema kila kitu kiko sawa. Ila vipi kuhusiana na tetesi za wewe na manager mnatoka kimahusiano?
Manage?
Yes, Mwambino.
Yeah, kawaida si mwanaume lakini nimeshaambia yeye ni mwanaume.
Lakini Mwambino ana mke kweli au la?
Oh. Mwambino ana mke.
Ana mke kweli? Sasa ilikuwaje wewe ukakubali anze kutoka na manager wako na mke wa bosi wako yuko pale nini?
Ngoja nikwambie, hata enzi za kale Mfalme Sulemani alikuwa na wake wangapi?
Kama 1800 hivi.
Sa itakuwa mshangao vipi Mwambino kuchukua mwingine mwanamke?
Lakini wewe unaenda kanisani?
Yeah, naenda.
Wewe kitabu gani ambacho kinasema eti hao wanawake tuishi nao kwa akili?
Jamani, toa maswali ya hivyo no. Hamna.
Oh, basi po, tuachie kwa hilo.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki na watarajie nini kutoka kwako sasa?
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, sijui kwa mashabiki wa nani kwanza.
Mashabiki zako wewe au kwa watu wote au mashabiki wa Ga Power TV na wa Ga Power Production wazidi kufuatilia na watuangalie kwa lolote lile ambalo tunalifanya, lakini neno moja kwao tu.
Neno moja ni kusema kwamba wasubiri tu wakae mkao wa kula mwezi wa pili, kitu kinaeleweka.
Sofia anatoka na kitu kipya
Yes.
kweli, ila nikusifu kidogo kwa urembo bana, hapo umeweza, yaani hata kwa sauti.
Asante.
Au niende, hakuna hata chakula.
Chakula embe.
Ai, embe itanisaidia hii. Naona mke wangu na mimi ameanza kunipigia, ila sio kwa ubaya, hii embe mimi napeleka. Nimefanya vibaya.
Afu leo umenifurahisha kweli.
Kivipi sasa?
Mi sipendi kupigwa hapa.
Haupendi kupigwa na mke wa Mwambino? Sasa mbona nikiongea Mwambino hutaki kuongelea?
Sipendi.
Haupende? Ah, Sofia huyo mtoto umepoa. Umepoa au sio? Ila kuna kamsema fulani sasa hivi anasema vina muda, si tuko hapa. Ah, nini sasa? Si nimesema tu.
Vina muda.
Nimesema vina muda basi, si tuko hapa. Si nikamsema tu.
Okay.
Oya, wape salamu, wape salamu, wape salamu, wape salamu, wape salamu.
Muda. Ya, nawapa tu salamu na wasalimiwa kwa jina la Yesu, tuko pamoja.
Wape salamu za mwaka mpya.
Yes.
Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya na mambo mapya.
Jamani.
Yaani Gapawa inachomoka kweli kweli.
Lakini ubweche lazima tupate hapo. Shauona. Oya guys, this is Ga Power TV na mimi ni Bojan bin Ben na nilikuwa niko hapa, nilikuwa napiga story na mdada huyo hapa ambaye ni maarufu kwa jina la Sofia ambaye alifanya ngoma ya kaka pamoja na Bin Justin pamoja na Stan Boy. So hakuna kingine cha kuongezea. It is Fernando Pape, Jesus cousin. Siku hizo watoto wazuri wananiita Saidi. Hi. Zidi kusubscribe, share, like na kucomment account yetu ya Ga Power TV. On Instagram naitwa Ben KG. Tukutane kila wakati na kila kitu ambacho nakitaja wewe utakuwa unakipata kwangu. I'll see you guys. See you next time guys.
Tabuzombe ine
Watoshika Tokyo balabala byomototesa, Tokyo balabala byomototesa, Tokyo balabala byomototesa obe, Tokyo balabala.
E he Shaafa E Monyokwa.
Akakae, akakae, njaole ine obe. Akakae, akakae, njaole ine